Uko sawa?
Sidhani. Nahisi kama nimepoteza nafasi yangu kama mwanaume katika nyumba. Nahisi hivyo Salma.
Mbona mimi sikuelewi? Una maana gani?
Hongera sana mke wangu. Hongera kwa kupandishwa cheo, achievement. Hongera sana. Lakini nilikuwa natamani kama mwanaume kichwa katika hii familia ningeshirikishwa katika maamuzi ya wewe kupewa hiyo gari, kununua ile gari.
Maamuzi ya ofisi haya jamani. Yaani mimi siwezi kuwapangia au kuwashauri nini cha kufanya.
Maamuzi ya ofisi, right? Lakini mke wangu, mazingira yangu yaoni, situation zangu za maisha yangu huoni? We need money. Salma, tunahitaji hela ili maisha yetu yaweze kwenda. Mke wangu, tunahitaji hela. As a man, sijui nikwambiaje, lakini kuna time napitia maumivu ambayo siwezi hata kuelezea. Natamani na mimi niwe naamka asubuhi naenda kazini nalisha familia yangu, watoto wangu wanafurahia kipato changu kupitia jasho langu. Nafurahia hivyo. Mimi nilikuwa nafikiria kama wewe ungeona kama gari haina faida ya kumiliki, ungesema labda nigeieni pesa, hiyo pesa mimi nifanyie biashara ili maisha yaweze kwenda. Ndivyo hivyo nilivyokuwa nafikiria.
Samahani mume wangu.
Kasema mume wangu, ni kweli ama masikio yangu? Ah, masikio yangu yananidanganya.
Leo ni siku nzuri kwetu. Na natamani sana kwa leo at least tuwe na amani tu.
Hapana, hapana, hapana Nawanda. Hii sio siku nzuri. Kuna kitu hakipo sawa hapa. Huyu hawezi kubadilika ghafla hivi.
Leo tu. Tusigombane.